BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Waziri wa Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Masudi Ali Mohamed amewataka manispaa kuvisimamia, kuvienzi na kuvitunza vifaa vya kufanyia usafi ili lengo lililokusudiwa liweze kufikiwa. Waziri Masudi amesema hayo katika ukumbi wa Baraza la Manispaa mjini Unguja wakati akikabidhi vifaa kwa baraza hilo vilivyotolewa na ubalozi mdogo wa Jamhuri ya Watu wa China.
Nipende kuchukua nafasi hii kuendelea kuwashukuru, lakini pia kuziomba taasisi zetu ikiwemo hasa manispaa ya mjini ambayo tunaikabidhi vifaa hivi. Moja, kuvitunza na kuvienzi, lakini mbili, kuvitumia kwa malengo yaliyokusudiwa. Lakini la mwisho kabisa, athari chanya ikaonekane baada ya kupatikana vifaa hivi. Sote tunafahamu moja ya changamoto inayotukabili ni kuwa na uchache wa vitendea kazi. Hivi vitakuwa ni sehemu ya kupunguza changamoto hii. Nafahamu tutapokea hizi wilbero pamoja na madasti, yote yakatumike kwa lengo lililokusudiwa, hasa katika eneo hili la maeneo ya dustbin. Nipende niongelee kidogo. Ni dhahiri kwa maana kama hatutoweka mkakati imara wa kuyaweka sehemu zinazokubalika na kuyatunza, baada ya muda mfupi hayataonekana.
Kwa upande wake, balozi mdogo wa China Zhang Ming amewapongeza watu wa Zanzibar na kuahidi kuendeleza mashirikiano ya muda mrefu yaliyopo kati ya nchi hizi mbili, Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, ikiwemo kuendeleza juhudi za usafi katika mji mkongwe, ambapo amesema watalii wengi kutoka China wamekuwa wakitembelea.
And cultural year. Now you may see a lot of more and more Chinese people come to Zanzibar. You may see more and more Chinese tourists around Stone Town, or around the Stone Town, say from the beach. Even you see the boys at the front beach, they can speak some Chinese. They're diving there, welcoming the Chinese tourists, you see. Even when I passed away, I'd like to teach them some Chinese words.
Awali mstahiki meya wa Baraza la Manispaa mjini Ali Haji Haji amesema pamoja na mahusiano ya manispaa zaidi ya tatu duniani, lakini manispaa ya China imekuwa nambari 1, huku akiahidi kuvilinda na kuvitunza vifaa hivyo ili kufikia lengo lililokusudiwa.
Manispaa ya Mjini tumekuwa na mahusiano nje ya nchi zaidi ya manispaa tatu, lakini katika washirika wote hao ama hii manispaa ya China ndiyo imekuwa mstari wa mbele katika kushirikiana hasa hasa usafi ndani ya mji wetu. Kwa hivyo nimekuwa na furaha kuweza kutunga mkono katika uwekaji wa usafi ndani ya mji wetu, na niseme tu kama kiongozi mkuu wa taasisi hii kwamba vifaa hivi tutavitunza na kuvilinda, lakini pia kuona kwamba vinatumika kama vile ambavyo vimekusudiwa.
Katika hafla hiyo fupi, Mheshimiwa Waziri ametumia nafasi hiyo kutoa shukrani zake kwa balozi na Jamhuri ya Watu wa China kwa uhusiano mzuri na manispaa ya mjini, huku akibariki mwaliko wa China kwa manispaa ya mjini.
Acting General Consulate, allow us to pay our special thanks for the people of Republic of China for what they are trying to do to cement our bilateral cooperation between our countries. Tuendelee kushukuru na sote ni mashahidi kwa maana Wachina wamekuwa ni ndugu zetu kama alivyotangulia kusema balozi. Wako watu hapa hata leo tungemwambia ni hao, yeye tu Kiswahili hajui, lakini sisi tunajua. Hawa tayari wameshaamua hata kualika watendaji wa manispaa. Nafahamu waliniletea barua mimi kama wizara ama waziri tuende, nafikiri ni mwezi wa 4, lakini kawaambia pamoja na kwenda mimi as a head of delegation, lakini wahusika zaidi mimi nataka waende manispaa.
Vifaa vilivyotolewa ni pamoja na vifaa vya kuhifadhia taka, yaani dustbin, pamoja na mabero ambayo yatasaidia kuimarisha shughuli za usafi wa mji wa Zanzibar.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.